Habari ya Roho Mtakatifu kwa nyanja zote. Roho Mtakatifu hii itachukua mwezi wa 11 wote. Tunaposema habari ya Roho Mtakatifu tunamaanisha msaidizi kwa muumini au kwa mtu aliyeokoka. Roho Mtakatifu ana mambo mengi sana kwa mtu aliyeokoka. Nikukuta sema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Tunaongozwa na Roho. Unaweza kuwa na matendo ya mwilini ukashindwa kuwa na matendo ya rohoni, lakini Roho Mtakatifu mpaka anatuombea sisi. Ukienda kule kitabu cha Warumi anasema Roho Mtakatifu utuombea kiasi cha kutokutamkwa. Huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi wa muumini aliyeokoka kwa mambo mengi. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kumchukia ndugu yako. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kuona fulani ni mzuri fulani ni mbaya. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu lazima uwe na msamaha. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu lazima uwe mwaminifu kwa kila jambo, maana hautakwenda kwa akili. Kuna watu wameokoka wanakwenda kwa akili zao wenyewe bila kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Naomba kwa wiki hizi zilizobaki na siku zilizobaki tutajifunza habari ya Roho Mtakatifu, na siku ya hitimisho lazima watu wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu, wasiwe na mazoea. Hatukula siku moja tukasema hatutapika tena, tuendelee kula kile chakula kinafanya kazi ya siku moja. Hawa watu lazima mjazwe na Roho ili tuyafanye mapenzi ya Mungu na tumsikilize Mungu, kwa kuwa huu mwili na roho vinashindana na haviwezi kupatana hata siku moja. Sasa hebu twende kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 24 na mstari wa 49. Luka sura ile ya 24 na mstari ule wa 49. Biblia inasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Nasema tena, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Haya ni maneno ya Yesu wakati anakaribia kupaa. Aliwaambia wanafunzi wake. Kuna sehemu nyingine anasema sitawaacha nyinyi yatima, lazima niwaletee msaidizi. Wakati anataka kupaa, akiongozwa akawaita, akawaambia nitawapa uweza utokao kule juu, sitaondoka kawaacha hivi hivi. Sasa ndio ahadi za Roho Mtakatifu. Kule tutakapokwenda kusoma, unaona Roho Mtakatifu anafanya nini, habari za Roho Mtakatifu anaelekezwa nini. Hata Mariamu mama yake na Yesu alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amen. Alijazwa. Kwa hiyo kila mmoja habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu havibagui cheo, umri, uwezo ulionao. Ni wote wanaoongozwa na Mungu wana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiongoza, wewe ni mwana wa Mungu. Hebu nisomee Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5. Naomba unisomee mahali hapo. Soma vizuri sana.
Sema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza asifanye nini? Wasitoke Yerusalemu mpaka wapokee ahadi kutoka kwa Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Aliwaagiza wasitoke, wasubiri, na walikwishaelezwa habari hizi kwamba lazima wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Wengine wamebatizwa kwa maji lakini hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aliwaambia na akawasihi wasitoke. Bwana Yesu atusaidie. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 na kuendelea, nisomee pale.
Nasema maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao.
Kweli?
Amina.
Au nasoma
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
kwa Sabato?
Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso na Bartolomayo na Mathayo na Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Amen. Sikiliza. Hawa watu wameambiwa na Bwana, wameambiwa na Yesu wasubiri, baada ya siku chache watapokea Roho Mtakatifu. Lakini kumbuka hawakupuuza. Biblia inasema walikwenda mwendo wa Sabato, wakapanda mpaka gorofani. Na mle walikuwepo akina Mathayo, akina watu wote wanafunzi wake. Lakini pamoja na hiyo alikuwepo Mariamu mama yake na Yesu, na yeye anasubiri. Sema amen. Na kama unakumbuka kule mbele tutakwenda kuangalia zilipotimia siku 50, kama ilivyokuwa sikukuu ya Wayahudi ya uvunaji wa ngano, wakiwa katika ibada zao, ndipo Roho wa Bwana alipowashukia, akawashukia watu wote, wakasikia maupepo yanakuja humo kama uvumi. Watu wote wakaanza kunena kwa lugha, wakitamka kama kila mmoja Mungu alivyomjalia. Mpaka wengine, mbona tunamsikia fulani anasema kwa lugha yetu? Sema amen. Kwa hiyo agizo la Roho Mtakatifu lilikuwa ni muhimu sana kwa wanafunzi. Hata Mariamu mama yake na Yesu hakupuuza. Amesemaje? Hebu tusomee pale kwamba umo kwenye gorofa alikuwemo nani na nani? Soma hapo. Alikuwemo nani na nani?
Asema hata walipo, mstari wa 13, hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo, Andrea, Filipo na Tomaso na Bartolomayo na Mathayo, Yakobo
Wakaenda gorofani, anaka Petero, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomao, Matayo, Yakobo, Alfayo, Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali.
Hao watu wote kazi walioifanya sio majungu, kazi walioifanya sio kusinzia kanisani, kazi walioifanya walikuwa wakidumu kwa moyo.
Mmoja wakisali.
Wanafanyaje? Kusali.
Pamoja nao wanawake
Wanawake walikuwemo, majina yaliyotajwa kuwemo mwanamke, lakini walikuwepo wanawake.
na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Mariamu mama yake.
Yesu na ndugu zake.
Usije ukafuata maneno ya watu, baadhi ya watu au vikundi fulani wanasema Mariamu mama yake na Yesu. Wanasema Mariamu mama yake na Mungu. Alikuwemo Mariamu mama yake na nani? Na Yesu. Wanasubiri ili wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana atakutokea, utafanya. Nimesema watu wanapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu wanabadilika, hawajiongozi wao. Kuna mwingine hata akielekezwa kufanya vizuri anaonekana kama ameonewa. Lakini kama mtu ana nguvu ya Roho Mtakatifu, niliwaambia juzi, mtu mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu anayetembea na Mungu Aelekezwi jambo, ni kukumbushwa tu. Unakumbushwa fanya 1 2 3, kwa sababu tayari wakati unajazwa nguvu za Roho Mtakatifu ulishukiwa na Roho kutoka mbinguni. Roho wa Bwana akakukalia, akayaweka maneno ya Kristo ndani yako wewe. Unachotakiwa sio kuuliza tena, sio kunungunika, sio kulalamika, sio kuona yanayofanyika hayafai mpaka yafai. Nilisema mtu yoyote asiye na Roho Mtakatifu hata aweza kuharibu ndoa yake, aweza kuharibu kanisa, aweza kuharibu mipango ya watu wengine, maana ndani yake maneno ya Bwana hayatambulikani kwake, ni upuuzi. Na ndio maana tunahimiza watu wapokee nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa unafikiri ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu utasema hii ni mali yangu? Utakuwa na vitu vyote shirika. Neema ya Bwana ikiwakalia watu wanasahau, lakini yuko Roho Mtakatifu utakwenda kusikia kazi yake ni kukukumbusha wewe, mwanangu fanya hapa ili umelisahau. Mwanangu leo umesahau ni siku ya ibada, mbona tena Jumapili unachukua jembe kwenda kulima? Usiende huko. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, anakuombea, anakutia moyo, anakuelekeza. Na ndiyo maana sisi hatuhitaji kuweka kengele kanisani, hatuhitaji kuweka ngoma ili kuwaita watu. Roho Mtakatifu aliyemo ndani ya wale watu waliookoka atawakumbusha kwamba ipo ibada, saa ya ibada imefika, funga shughuli zako, nenda ibadani. Hatuhitaji kuweka kengele, tuweke ngoma pa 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 pa. Hapana. Roho anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atakukumbusha wewe, atakuelekeza leo ni Ijumaa, kama unayo nafasi funga na kuomba kwa ajili ya jambo 1 2 3. Atakukumbusha umemwona mama fulani amejifungua, ana hata kitenge, ana hata nguo ya kuweza kumpa mtoto wake. Wewe kwa sababu unayo nafasi ya kununua hata nepi, hebu nunua nepi umpelekee. Nimewaambia, yani nawahurumia kiasi cha yani kuona si kitu gani. Hatuwezi kufunguliwa katika mambo ya baraka za, tunazitaka baraka za Mungu, lakini hatuzitendee haki baraka za Mungu. Watu wanataka wabarikiwe, wawe na pesa, wawe na majumba, wawe na magari, wawe na watoto. Hatuwezi kubarikiwa kwa maneno tu. Tutabarikiwa kwa sababu tumefungua milango ya kumbariki Bwana. Sio wanyimifu, sio wanyimifu. Unyimifu na kufanya wewe ukose baraka za Mungu. Hakuna mtu yeyote aliyewasaidia maskini. Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka, akupungukiwa. Siku ambayo hakutarajia na siku ambayo hakujali, alisikia malaika wa Bwana anamwambia, leo sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni kama ukumbusho. Mungu akukumbuke kwa sadaka ipi? Mungu akukumbushe kwa kazi ipi? Haleluya. Nimesikia leo kuna daktari mmoja alikuwa anasema, hata magazeti wanasema kuna magonjwa ya kutisha, magonjwa yasiyoambukizwa. Wakalitaja gonjwa moja la kisukari, wakataja gonjwa moja la ukimwi, wakataja gonjwa la presha, wakataja habari ya saratani za damu na aina zozote zile, kwamba ni hatari sana. Wakasema sijui kuharibika kwa kongosho. Mimi nikasema hivi, kama Yesu tunaye na tumemwendea tukamtwika fadhaa zetu zote, kwa ajili ya watu watatu waliookoka, kwa ajili ya watu 10 waliookoka, Bwana hataruhusu hayo magonjwa. Haleluya! Hata wale malaika walikuwa wanakwenda kuangamiza kule Sodoma na Gomora, Ibrahimu alisimama kama yeye awatetee ndugu zake waliokuwa Sodoma na Gomora. Walikuwepo wakina Lutu na jamaa zake, akasema wakipatikana wenye haki ngapi hautaangamiza, mpaka akafika kwenye idadi ya watu waliokuwa ndani ya mji wa Lutu, akasema kwa ajili yao Ataangamiza kwa ajili ya wenye haki 50 wa Mandu. Bwana ataruhusu sukari itese watu kwa ajili ya wenye haki 50 wa kanisa la Penueli. Bwana ataruhusu presha ziue watu. Bwana yuko hai na ametuambia ataangamiza kwa sababu ya watu walioko Mandu. Swala ni kuamini, swala ni kupokea, swala sio wasiwasi, swala ni kukaa imara. Bwana Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu lazima akwambie, ukiogopa jambo lolote lile litakupata. Kuwa na imani kupitia Roho Mtakatifu. Hebu twende tusikilize hii Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Kisha
Nasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
mtapokea, kisha mtapokea nguvu za. Akishafanya nini? Tuijilia nani? Akishatuijilia Roho Mtakatifu lazima tupokee nguvu. Sio nguvu za kulima, sio nguvu za kufanya mambo gani, ni nguvu za kutambua neno la Bwana, nguvu za kujisimamia, kumpinga shetani na ila zake zote. Ni nguvu ya kulihubiri neno la Mungu pasipo kuogopa, nguvu ya ujasiri. Hata kama unakutana na magumu, unakutana na majaribu ya kukushinda, yasikushinde, usimame, kwa sababu tayari unayo nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye Bwana amemleta kwako, awe kwako naye umtumie. Alafu utakuwa mashahidi. Watu wanashindwa kuwa mashahidi wa Yesu kwa sababu hakuna nguvu zao, Roho Mtakatifu juu yao. Leo Bwana Yesu atusaidie. Leo ukiwauliza watu kwamba toka asubuhi mpaka sasa umemshuhudia nani? Kwamba nilikuwa napilika, yani sijasubutu. Ni kweli hujasubutu. Ni kitu gani kinakuzuia? Ni ule ujasiri, ule umashahidi. Mashahidi walio wa Yesu, hata kama Yesu angefanywaje, waliendelea kuwa mashahidi. Walifikiri, wanasema tulifikiri amepigwa na kuonewa, kumbe ni haki ya Mungu, alikuwa amejitoa kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo tukikubali kuwa mashahidi wa Bwana, tutalijenga kanisa la Bwana. Tukikubali kuwa mashahidi wa Bwana, tutazifanya kazi za Mungu. Tukikubali kuwa mashahidi wa Mungu, tutawaombea hata waliokosa. Tukikubali kuwa mashahidi wa Bwana, tutawapenda hata ambao tulikuwa hatuwapendi. Anasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula, lakini wewe adui yako akipata shida, tabu, unachekelea, unatamani kufanya hata sikukuu usifanye. Yesu ni yule yule jana na leo hata milele, ndiye anayetuagiza na leo. Haleluya. Ninawashangaa watu, nawashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nawashangaa watu sana. Njooni ibadani, bado muda mchache mtashuhudia wenyewe. Hizo kazi mnazozifanya hamtazifanya, wala hamtauza wala hamtanunua. Njooni kwa Bwana tule mkate pamoja. Hivi lazima ujiulize kama una Roho Mtakatifu kwamba unapotokea msiba kwenye nzengo yangu au jirani wangu, huwa ninakwenda kufanya biashara? Maswali ya kujiuliza. Ukiwemo ibadani Jumatano, Unadokoa maneno ya Bwana ukiwemo ibadani Ijumaa unapokea. Ukishapokea ukija Jumapili imebaki ni kuchuuza na kunena kwa lugha, inabaki ni kujiandaa kwa ajili ya Jumatatu na Jumanne. Haleluya! Niliwaambia wakina mama, nyinyi ndio kanisa. Fuatilia makanisa mengi ya watu waliookoka, hata kama hawajaokoka, makanisa mengi ya watu wengi, walio wengi ni wanawake. Mwanamke akisita, maana yake anapunguza nguvu ya kanisa. Sema amen. Leo watu anaanza Jumatatu mpaka Jumatatu, hampi nafasi Mungu ya kumwabudu, hampi nafasi Mungu ya kusoma neno, umpi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe nafasi Mungu wako, umwabudu. Ni masaa haya tu, toka asubuhi amekuachia mpaka saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12 umeshatoka. Unaendelea mambo yako, unafikiri na kushukuru Mungu nimepokea. Hata biashara yangu iliyotaka kudorora, nimetoka sehemu kwenda sehemu, roho ya kukata tamaa imeondoka, na kushukuru Mungu niwezeshe hata wiki inayokuja Jumatano niwepo na Ijumaa. Lakini hayo maneno sema sana sana, ukiamka, naomba ubariki biashara yangu Mungu, naomba biashara yangu leo niuze sana, naomba. Omba kwanza ufalme wa Mungu, haya utapewa kwa ziada, utayakumbuka baadaye. Nataka nikwambie mpendwa, wale waliokaa ndani ya Bwana sio wajinga, sio wajinga. Mimi ninakwambia huu ni mwaka wa 40 toka nimeokoka na mjua Bwana. Sijawahi kuona Bwana akiwapungukia watu wake. Walipitishwa kwenye majaribu, walipita katika mambo mengine, lakini hawakuachwa, walisonga mbele. Haleluya! Maana mtu wa dunia hii ana mfariji. Wewe mfariji wako ni Roho Mtakatifu na msaidizi wako. Ukiumia anakwenda mambo mengine ambayo yamekushinda, anakupampa na kutia moyo, anasema inuka mwanangu. Akiona umekwama kwenye maombi mkafika yakakatika, yeye anakuombea kiasi cha kutokutamkwa, ili Bwana yasikilize maombi yako kupitia Roho Mtakatifu. Leo watu wanafikiri akifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka na kesho na kesho, nakwambia hivi, mwaka mmoja ukipewa siku 900, watu watasema ingekuwa 1000. Huu mwaka ungekuwa na siku 1000 tungefanya mambo makubwa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Lakini rizika na muda wa Mungu, siku ya ibada. Haleluya. Hata kama unaumwa, nisikilize, una nafasi ya kutembea, mwambie Bwana, nina haja kwenda hekaluni mwako, naomba leo ukaniponye, naomba leo kupitia Roho Mtakatifu unisafishe. Kuna mambo yanapita katikati yetu, sisi hatuyawezi. Yuko tuliye naye anayetushindia, ambaye tuko ndani yake, anatutia nguvu, anatubadilisha, anatulinda, anatupigania. Watumishi wa Mungu wanapotaka kukata tamaa, Bwana yuko pamoja nao, anawatia nguvu, anawainua. Watumishi wa Mungu wanapotaka kukata tamaa kwamba mimi nimechoka, naona sioni mbele wa nyuma, Bwana yupo, anasema mwanangu tulia, wewe songa mbele. Unakutana na mama mmoja amekutembelea asubuhi, anakwambia nimekuja kutembelea, mbona sikukuona ibadani? Usimwambie kwani wewe ni mchungaji. Mwambie nilikuwa na shughuli mbalimbali, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa umenitia moyo. Kuna watu wengine ni wepesi kukasirika. Hey. Watu si waona maneno. Anakaa, mimi kabisa leo nimechukia. Tena ingewezekana nihame kanisa. Tena ingewezekana yule mama ataniona tu. Mimi siwezi mambo haya. Ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nendeni huko ambapo Bwana ameamua kulikalisha jina lake, ukatoe sadaka huko, ukashiriki huko, ukaombe huko, ukafanye ibada huko, ambapo jina la Bwana limekalishwa, ndiyo mahali hapo. Mimi si mnanifahamu? Yaani mtu yoyote mimi hawezi kunitisha kwa maneno. Ujiuzuru kwa ajili ya maneno yako ya ajabu ajabu. Mimi naweza nikama.
Leo magari yamehamisha watu kutoka Mtwara wanaelekea Mwanza, wengine wanaelekea Bukoba. Watumishi wa Bwana wasitishwe kwa sababu wewe umeambiwa jambo hutaki kulifanya, kuhama. Nenda kimya kimya. Unamwaga nani? Si uende. Tusitishane Bwana. Akaya. Nikaenda kuangalia Mama Beko ananitisha. Hey, mimi ikifanya nitaama. Ama kuna watu walihama wakifikiri kazi ya Mungu itakufa. Kazi ya Mungu haifi, watakuwa wanaona inaenda. Haleluya. Wengine tulipoanza msingi walilalamika kila siku tu mawe, kila siku tu michango, wakaondoka wakaona msingi umeisha, wakaondoka wakaona nguzo zinapanda, wakaondoka wakaona tofali zinasonga. Leo wanapita hapo kimya kimya, wanachungulia, wanaona mziki upo, vigae vipo, madhabahu ipo, kanisa lipo, watu wapo, wanamuimbia Bwana. Walio wa Mungu hawakwami Bwana. Haleluya. Kwani kanisa linajazwa na mtu mmoja? Wengi. Kwenye kweli ni kweli. Kama hutaki kupinda kwenye kweli, utakaa kwenye kweli, nayo kweli itakuweka huru, na utasonga mbele, na utaamini kwamba Yesu yupo. Haleluya. Utasikia mchungaji aliyeitwa anaacha kuwafundisha watu wake maadili ya kimungu. Lazima awaambie, sio kuwatumainisha baraka tu, lazima awazuie dhambi, akemee dhambi, awaeleze hawa watu wafanye kazi ya Mungu kama wanavyotakiwa kuifanya. Agaya. Ndugu yangu. Hivi Yesu, unafikiri Yesu ni wa hivi hivi? Watu wakamfuata Yesu. Ameponya wagonjwa kule, wanamfuata vifua juu, wanaingia. Yesu akawaambia, hivi nyinyi unafikiri siwajui katika fahamu zangu? Mnanifuata eti kuja kuombewa? Mnanifuata kuja kusikia? Mnanifuata kwa sababu kule mlikula mikate mkashiba, leo sina mikate. Haleluya! Tazama siku hii ya leo natoa pepo, vipofu wanasikia, viziwi, vipofu wanaona, viwete wanakwenda, unyasi unatikiswa na upepo, wala hakuna kingine. Walifikiri atagawa mikate, hakugawa mikate. Nataka niwatoe kwenye ujinga huu. Bwana akikuruhusu kukupa pesa sio mali yako. Amekuruhusu akupe pesa itumiwe na yeye aitumie. Wengine wana viswahili vya ajabu. Niliwahi kwenda sehemu fulani, mtu anasema hawa watu wanataka pesa yangu. Hakuna mwenye pesa. Tulisoma juzi kwamba fedha na dhahabu na vyote vinavyoujaza ulimwengu ni mali ya Bwana, sio mali ya Ruta, sio mali ya Grace, sio mali ya Johnny, ni mali ya Bwana. Na ndio maana tunajenga kanisa kutumia mali ya Bwana, na ndio maana tunatoa zaka kutumia mali ya Bwana, na ndio maana tunatibiwa kutumia mali ya Bwana. Haleluya! Hakuna mtu akwenda hospitali asitumie pesa. Mwingine anasema, watumishi wa Mungu wanapenda pesa. Ni hivi, nikwambie nisikwambie, unaniona hapa mchungaji Ruta, naipenda pesa na naitaka muitoe. Mungu mwenyewe anaitaka. Sasa mimi na Mungu nani mkubwa? Hey. Wewe fuatilia mabaili wote hawana maendeleo. Fuatilia. Fuatilia mabaili. Wafuatilie. Baili yoyote anayeona kumpa Mungu ni huwa hawana maendeleo, wana majungu. Saa yote hela yangu, changu, changu, changu. Sio chako, chetu. Na ndio maana akifa hata tajiri, wanaomzika maskini wamo na matajiri wenzake. Azikwi na matajiri tu. Hata ukitaka kuangalia hata kwenye nzengo, tajiri akifa kama alikuwa aendi kwenye nzengo, hawaangalii utajiri wake, lazima mkungute faini huyu, lazima akungutwe.
Hawaangalii majumba aliyojenga, hawaangalii magari, wanaangalia utu na maisha wanayoyaishi kama watu wa Mungu. Soma hii nyingine inafuata hapo. Yohana 4:24. Yohana 4:24. Yohana 4:24 inasemaje?
Na 4:24 nasema Mungu ni roho, ni roho.
Mungu ni nini? Na watu wanamwabudu?
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Mungu ni nini? Na wale wote tunaomwabudu natupasa tufanye nini? Tumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Watu, nilikwambia watu wakiwa na shida huwa mikono wanaweka hivi. Baba nisaidie, mama nisaidie. Akishapata, unatakiwa ulivyoanza na wokovu umalize hivyo. Kila siku tunaimba, Roho Mtakatifu anasema juu ya habari yako. Kitu gani kikusababisha usibadilike? Mungu ni roho. Wamwabudu wanapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Na kama na kweli sisi tuna pumzi ya uhai wa Mungu. Kwa kuwa Mungu ni roho, na sisi tufate Roho Mtakatifu. Tuyafanye mambo yote tunayofanya. Usiwe na wasiwasi wala usiogope. Na sasa hivi watu wanaosema kweli wamebaki wachache. Haleluya. Niliwaambia siku ile, usimuinamie mtu kwa sababu ya fedha. Usimuinamie. Acha upuuzi. Muinamie mtu kwa sababu nafasi anayo ya kwenda mbinguni. Unapomwangalia unaona faraja ya Roho Mtakatifu kati yako na wewe. Elizabeti na Mariam walipokutana, Roho Mtakatifu kule ndani viumbe viliwasiliana, kwa sababu walikuwa hawana hila ndani yao. Hawana hila. Leo baadhi ya watu wametekwa na fedha za watu, tekwa na mambo yako. Kuna mtu mmoja, ingawa hii lugha sio nzuri, lakini ni nzuri kwa wale wanaoishi, kwamba pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Kama una fedha mwambie Bwana, Bwana atakuonyesha njia. Usiwe mtumwa wa watu. Haleluya. Biblia inasema amelaaniwa mtu yoyote amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga wake. Asubuhi amkia maombi, magoti mbele za Bwana, sio kumtetemekea mtu. Mungu ni roho. Wote wenye roho wa Mungu wanaishi maisha ya utauwa. Leo kweli watu hawaitaki. Haleluya. Hawaitaki kweli. Watu wanataka mchungaji apinde pinde. Sisi hatutapinda mpaka Yesu anarudi. Tutanyooka katika injili ya Bwana, tutaisema kweli ya Bwana. Mwenye kupona atapona, mwenye kuchukia atachukia, kwa sababu yako mambo mawili, kuna laana na baraka. Kila mmoja na uwezo wa kuchagua mahali anapopapenda. Ukichagua baraka yaishi yaliyo ya Mungu, ukichagua laana yaishi yaliyo ya shetani huko. Niliwapa mfano mmoja, na hapa tunafundishana. Niliwapa mfano mmoja, nikasema kwa mfano kanisa letu tunahitaji tupate mbao 20. Mbao 20 kwa shilingi 5,000 si 100,000. Haya, tukasema watu 100 tujitoe kwa shilingi 1000 hii. Tayari tunanunua mbao pasipo manunguniko wala mashindano wala kusema tunaonewa. Haleluya. Tunahitaji tununue pipa 30,000, watu 100, kila mtu ni senti 3.
au senti 30, tayari tumepata 30,000. Tunanunua pipa tunaweka hapo. Tunahitaji koleo shilingi 10,000. Maana yake shilingi 100 kwa watu wangapi? 100 ni shilingi 10,000. Tayari tumepata koleo. Wiki inayokuja tutaongea habari ya koleo. Na hii tutaifanyaje? Roho Mtakatifu atutembelee, atuguse, tuwe na maono na mafunuo. Tusitegemee maono tu peke yake ya mchungaji. Na wewe uwe na maono. Mimi nina maono haya, ninaona tuongeze fomu. Mimi nina maono haya, naomba tuongeze viti. Utamuona Bwana wa mabwana anajibu maombi yako bila kufunga na kuomba wewe. Bwana Yesu atusaidie. Haya, nimeimba mno hapa. Nimeimba. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tunahitaji makufuli mazuri. Hivi makufuli mawili ni shilingi ngapi? Hey. Lazima ujiulize. Ni sawa sana mwanamke yuko nyumbani amejifungua mtoto, yeye yuko peke yake ndani ya nyumba. Kila mtoto anapojisaidia mikojo na haja kubwa anakunja kunja madasa anatupa ufunguni. Akija kumaliza mwezi itakuwa shughuli. Mimi kuna siku moja niliingia kwenye nyumba ya mtu. Hodi karibu. Nilipokaa sebuleni hapa kwenye chumba wameweka pazia. Kama unasikia harufu kama ya kimambala. Hii harufu ya kimambala ni nini? Kumbe ni madaso yamejaa mikojo. Yule mama anakunja kunja anatupaka kwenye uvungu. Na nyinyi nafikiri Bwana ameleta kwa inawezekana mnayafanya huko. Yapo. Leo nenda mkakague. Inawezekana ulitupa kwa bahati mbaya ukalisahau. Lakini mimi sijui ni bahati mbaya, mbona hujalitupa kwenye sufuria? Mkakague. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi ni watu wa kukagua. Roho Mtakatifu anakushuhudia leo, fanya 1 2 3. Wanasema kuna watu wengine toka ameokoka ana miaka 10 aliwahi kukutana na mchungaji wake, hajawahi kumpa hata 100. Ni maneno tu. Pastor, Bwana asifiwe sana. Si umwambie kunywa soda au maji hapo. Maneno tu. Kuna watu wengine toka wameokoka hajawahi kuokota hata 100. Ukitoka tu unatishwa tishwa na shetani. Unafikiri ni shilingi 500, kumbe ni kale ka karatasi ka kwenye kisoda kameshatolewa katupo hapo, kaza fanana na 500. Nimeokota kwenda kuangalia ni karatasi. Wengine Bwana Yesu asifiwe. Mko hapa unatishwa na mavisiki. Na kila siku unapita hapo likisiki tu hapa. Unatembea. Mniache, mshindwe. Sasa unapitaga kila siku. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwetu. Kwani unafikiri mchezo? Mimi nilikwambia siku moja mawazo yalikuwa kichwani. Na simu yangu iko wapi? Unasikia mpendwa? Wewe kuonyesha. Nimeishikilia hivi. Hivi simu yangu imeenda wapi? Afu azidondoke. Hivi simu ilikuwa hapa. Unatafuta unakuja unayo mkononi. Sio kwamba ni mjinga. Mawazo yamekuzidi. Wewe hujawahi kuona unaacha kutenga ugali unatenga sahani sio na ugali. Onekaji. Umempeleka lisani halina ugali. Baada hii alina haraka kuonoka. Ni wanadamu. Katika mambo ya Mungu tusipopata msaidizi kiongozi ambaye ni Roho Mtakatifu, tutafanya makosa makubwa mno. Tufunuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu vingine ni aibu, tuwe tunaviacha.
Tunatafuta shilingi 5,000 mpaka tutangaze tuweke kikapu hapa. Chomoa mfukoni. Hii hapa. Tumalize ngwe. Kanisa limejaa mpaka kule. Watu 5,000 mpaka waichangie. Chomoa, weka pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana ikitushukia, tuitumie kama neema ya Bwana. Usikalili mpaka eti mwingine mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka asipopata matangazo ya kanisa kuhamasishwa kitu fulani, hafanyi jambo lolote. Hafanyi. Hivi vitu ukiviangalia na meza na kitambaa vinafanana fanana. Hakuna mtu aliyemuhimiza huyu hawa kufanya hivi. Bwana aliwatokea, na kama ukiwauliza aliwatokea wako wapi, wao wanajua, mimi sijui. Mimi nilikuja kupokea. Haleluya. Mwambie mambo ya adili tunayaacha. Tunataka tubarikiwe, lakini sababisho la baraka hatufanyi. Tunataka tuponywe, sababisho la kuponywa hatufanyi. Bwana anatuzunguka, Bwana anatulinda. Kuna wengine wao walishakuwa ni chonganishi. Sio ramli chonganishi, sio nini chonganishi hizo. Yeye akiona watu wametulia afurahi mpaka wafarakane, wachukiane. Hiyo ni roho ya kuzimu, ni roho ya shetani. Maana palipo na roho wa Bwana kuna amani, na watu wenye amani, anasema wana amani waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Tunaona watu wamekaa mpaka ufanye choko choko. Unajua nimeona, nilikwambia hapa kuna Voda nini ile? Hii minada mnaita nini minara hii? Kuna ya Voda, alafu na ile nyingine Zantel. Alafu nyingine mmeisahau. Nyingine TK ambayo iko makanisani. Amuioni inatokeza hiyo ya makanisani, wako watu. Bwana Yesu asifiwe. Huko hapa Emaya tu unasimama unaimba wimbo. Una habari mume wako hapa sasa hivi anaimba. Si ni mnara huo? Hey, hey. Una habari? Leo watu wamecheza. Lakini mama fulani sikumuona anacheza, si alikuwa anafanyaje? Wewe unaitwa mnara gani ule? Mmesema Zantel, mmesema Aroteli. Kuna watu katika maisha yao kwa ajili ya kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu wamemkosea Mungu. Wamemkosea Mungu kwa maneno ya vinywa vyao. Wamemkosea Mungu kwa kufikiria hawajasema. Wamemkosea Mungu kwa kutenda. Wamemkosea Mungu kwa kuwasengenya watu. Wakakaa sehemu, unaliona hilo nalo limama kulwa nalo. Hii alichokaji. Ingekuwa mimi huyo basi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulimwona mchungaji wetu kale kashati alikuwa amevaa na Kenya ameona amependeza. Mimi nilikuwa naangalia chini naangalia juu. Yapo. Ulimuona Imani alivyokuwa na achama na sasa alikuwa na achama ili iweje? Sina wewe uachame. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika Roho Mtakatifu, nakwambia wapendwa, mtasema tulikuwa tumechelewa. Wewe usifanye vitu kama unavyotaka wewe, fanya vitu kama Roho Mtakatifu anavyokuruhusu ufanye. Nikwambia Roho wa Bwana anaweza akakushughulisha akakwambia kamata pasi peleka hapo. Kamata kiti hiki peleka hapo. Kamata jogoo hili peleka hapo. Agaya. Haleluya. Saa nyingine una gari yako, Mtumishi wa Mungu, usitumie gari yako, ngoja nikusindikize mpaka Nyegezi wakati mnaenda au mpaka Nata. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Leo watu wamejaa wivu. Hawamruhusu Roho Mtakatifu akawaelekeza vitu vya kufanya. Mpaka mzee wa kanisa, jamani, leo tuchangie mafuta ya gari ya mtumishi wa Mungu. Ni vitu vya kufanya watu wangapi wangapi wakafanya wakaenda. Jamani, leo ni aibu kwa mchungaji, umeme haupo, amelala gizani. Nani anakagua? Katika nyumba ya Bwana kagua. Leo hakuko vizuri. Vipi umeme? Nyie mnaendesha hapa kwenye vyombo, utatosha mpaka ibada iishe? Sio mko katikati ya ibada. Wamekata, kumbe sio wamekata ruku. Haleluya. Asifiwe Yesu. Ngoja nimuulize huyu. Hivi zamani si ulikuwa peke yako, ukapata wa pili, umeongeza watatu. Unafikiri unaacha matumizi uliyokuwa unaacha kusema haya utanunua tu kanani hapo. Inatakiwa giripota. Giripota ndio nini? Si uliongeza wewe? Inatakiwa nini ile mnaita? Kwinini. Kwinini ndio, lakini mlipokuwa wawili nani alikuwa anakunywa kwinini? Maana yake matumizi yameongezeka, na kanisa la Bwana linapopanuka na matumizi yanaongezeka. Mlikuwa mnatumia malimba, emani hatutatumia malimba. Lazima niimbe, muwe na vyombo vya kiwango. Mkinesa namna hii watu wanasema, unasikia watu wananena kwa lugha. Lazima tuwe na wanakwaya wanaojituma, tuwe na wamama wanaojituma, tuwe na vijana wanaojituma, tuwe na kanisa linalojituma kwamba Roho Mtakatifu kuna nini huko? Watu wananena kwa lugha, watu wanatoa mali zao, watu wanalijenga kanisa la Bwana, watu wanaangalia ni wapi nitengeneze, hapa kunahitajika kitu gani, wanafanya. Sio wasubiri mchango mpaka wahimizwe, wanafanya kila mmoja kwa staili yake. Mzee Yese, nikwambia siku moja niliuguaga. Nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa sijui watu naumwaje. Nimemaliza shule nikaugua, nikapelekwa hospitali ya Ndolage. Watu walikuwa wanakuja na watazama hivi. Oniamege. Oniamege. Kesho nikataka kueuka. Malaria ikapanda kichwani. Usione kichwa hiki kikiingiliwa. Hey, hey. Hey. Mama piganio, hiki kichwa omba kisiingiliwe. Vijana, hiki kichwa kikiingiliwa, hey. Yaani hata sifa utaimbisha. Kichwa hiki. Wewe uliona mama piganio siku ile nilimuona alikuwa anashuhudia nani? Mtoto wake pale alipambana na wenda wazimu. Mimi nawaitaga wenda wazimu. Pambana pambana, nataka siku mnyang'anya simu sio na nini. Lakini uliona ulipokuja kutaja jina la Fausta, ulimuita Faustini. Fausta Evariste, unasema Faustini Evariste. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema leo mama pigania amekimbilia wapi? Na watu wengi hawakusikia. Wangapi walisikia? Mimi nikasema Mungu kumbe na mwenye jina alisikia. Sio kwamba alikuwa mbali. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri hata unapopika ugali unashindwa kuiva ni wewe? Yako mawazo nafikiri umeivisha kumbe hujaiva. Ndio mwiko wa tatu unageuza. Tumtafute Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Tutafanya mambo ya Mungu